Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu.
Hatimaye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimefika rasmi jijini Dar es Salaam alfajiri ya leo saa 12 asubuhi. Na tunavyozungumza timu hiyo imefanyiwa mapokezi makubwa na mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba pale makao makuu ya klabu ya Simba Sport Club mitaa ya Msimbazi, maeneo ya jijini Dar es Salaam Kariakoo, wakifanyiwa mapokezi makubwa kwelikweli na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa wakisubiria kwa hamu zaidi ya klabu ya Simba Sport Club kuhakikisha wanaipokea na kuifanyia shangwe kubwa mara baada ya klabu ya Simba Sport Club kufanikiwa kuingia robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuweza kupata sare ugenini kule nchini Angola dhidi ya Bravo, na hivyo basi kuifanya klabu ya Simba Sport Club katika michezo mitatu ya ugenini waweze kuzoa alama nne, kitu ambacho sio rahisi kuchukua pointi nne ukiwa ugenini. Sasa mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club wameipokea timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mitaa ya Msimbazi, mitaa ya Kariakoo kuelekea mitaa ya Kariakoo Msimbazi, makao makuu ya klabu ya Simba Sport Club kwa shangwe kubwa kwelikweli, na huku wakifanya baadhi ya mitaa ya mtaa huo kuweza kufungwa kutokana na wingi wa mashabiki maelfu ambao wameweza kujitokeza kuhakikisha wanaipokea na kuipongeza klabu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kufanya vizuri katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya makundi. Ni mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii nzito kwelikweli, mapokezi ya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba kuipongeza timu yao. Niandikie maoni sema section na mtazamo gani, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you the next time.